Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chocolate chip cookies ambazo ziko crunchy kwa nje na laini, soft and chewy kwa ndani. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda, usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama utajaribu hii recipe, waweza ukanitumia feedback yako kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Asanteni sana kwa feedback zenu zilizopita, mmenitumia pictures nzuri nzuri, na I hope hii recipe pia mtajaribu na mtanitumia feedback zenu. Kwenye bakuli weka unga wa ngano vikombe 2, kijiko kimoja kidogo baking powder, robo kijiko kidogo baking soda. Changanya vizuri na uweke kando. Chukua bakuli nyingine, weka siagi nusu kikombe, nusu kikombe sukari ya brown, robo kikombe sukari nyeupe. Changanya mpaka ichanganyike vizuri kama dakika 3. Ikishakuwa kama hivi, iko tayari. Utaweka yai moja kubwa na utaweka na kijiko kimoja kidogo vanilla. Utachanganya vizuri tena. Kisha utaanza kuweka mchanganyiko wako wa unga. Mwanzo ninaweka nusu ya mchanganyiko wangu wa unga na ninachanganya vizuri. Na hapa nitatumia spatula kuchanganya, ukitaka waweza kutumia pia mwiko ama mkono. Changanya mpaka unga upotee, yani uchanganyike vizuri na mchanganyiko wako wa siagi. Ikishachanganyika vizuri, utaweka mchanganyiko wako wa unga uliobakia na utakoroga vizuri mpaka ichanganyike. Na sasa kama mnavyoona imeshachanganyika vizuri, inatakikana ikuwe kama hivi. Na kama kawaida vijiko ninavyotumia na vikombe ni measuring cups na measuring spoons, vijiko na vikombe maalum vya kupimia. Baada ya hapo ninaweka kikombe kimoja ya chocolate. Nimetumia dark chocolate na milk chocolate ambayo nimekatakata kikombe kimoja. Nimetumia mchanganyiko wa dark chocolate na milk chocolate, na pia nimeweka na chocolate chips kidogo. Kama mnavyoona ninapima cookies zangu kwa kutumia scoop, ice cream scoop, na nafanya hivi ili cookies zangu zote zikuwe same size. Baada ya hapo ninazishape vizuri kama hivi mnavyoona, natengeneza ikuwe ball ya round kama hivi, na nitazipanga kwenye baking tin yangu, na pia nitawacha nafasi katikati ya kila cookie ili baada ya kuoka zisishikane. Utaoka kwenye oven yako ambayo umewasha kabla ya dakika 10, 190 degrees Celsius, dakika 12. Utaoka cookies zako dakika 12 na zitakuwa tayari, na moto utakuwa ni wa juu na chini. Utawacha zipoe kidogo na cookies zako ziko tayari kuserve. Kama mnavyoona inakuwa kama hivi baada ya kuoka, na kama nilivyowaambia ni crunchy kwa nje na soft and chewy kwa ndani. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa basi usisahau ku like video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.